Kwenye genre ya rap nchini Marekani kwa sasa, story mbaya ni kumuhusu aliyewahi kuwa memba toka Bad Boy Entertainment label Puff Daddy aitwaye Black Rob. Aliaga dunia April 17 siku ya Jumamosi akiwa na umri wa miaka 52 kwenye hospitali ya Grady Memorial huko ATL nchini Marekani. Ilidaiwa kuwa chanzo cha kifo cha Black Rob kilitokana na maradhi mbalimbali ikiwemo figo kufeli, kisukari, kuparalyze na mishipa ya moyo kushindwa kufanya kazi. Rapa huyo lisali moja kabla ya kifo chake alijirekodi kipande cha video akielezea hali yake ya kiafya, ambapo alisema kuwa kwa hali aliyokuwa nayo ilikuwa ni ngumu sana kupona na kuendelea kuishi. Kisha akatoa heshima kwa kifo cha rapper DMX, akawashukuru pia watu wake wa karibu ambao walikuwa naye bega kwa bega na hata mashabiki walioungana naye na kumtolea michango ya kifedha kupitia GoFundMe kwa ajili ya matibabu yake, ambapo kiasi cha dola 300,000 zilichangishwa na baadaye akawa amefariki. Ukumbuke miaka 2000 rapper huyo enza uhai wake alihit na single itwa War. Mara baada ya kifo chake, mastaa kibao waliweza kushare hisia zao kupitia mitandao ya kijamii. Mastaa kama Lil Cool J, Pharoahe Monch, Westside God na wengine. Boss wa Bad Boy Entertainment Puff Daddy kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya Jumapili aliposti picha ya zamani akiwa na marehemu Black Rob, kisha akasindikiza na caption isemayo, "Rest in power King Black Rob. As I listen to your records today, there is one thing that they all have in common. You have made millions of people all over the world feel good and dance. You are one of a kind. God bless. Love will be true missed." Alikuwa ni maneno Puff Daddy. Sasa kwenye posti hii mastaa kama Swae Lee, DJ Clue, Shyne walitoa salamu za pole, lakini cha kushangaza rapper Diddy aliweza kushambuliwa sana na mashabiki kwenye comments. Kwanza wakaanza kwa kumchana kwa nini alikuwa kimya bila kutoa updates juu ya hali ya rapper Black Rob kipindi ambapo walikuwa anaipigania afya yake, na hata kumjulia hali, maana taarifa zote zilikuwa zikitolewa na Mark Curry aliyekuwa rafiki wa karibu wa Black Rob. Mashabiki wakaenda mbali na kusema kuwa yani unaonesha upendo wakati ambao amefariki, lakini umesahau kuwa enza uhai wake rapper huyu hakuwa hata na nyumba ya kuishi. Wa upendo ulishindwa kuonesha. Ukumbuke kwenye ile clip aliyojirekodi marehemu Black Rob kabla ya kifo chake, alisema kuwa amesumbuliwa na maradhi kwa miaka 5 na kuwa anaenda kuiaga dunia akiwa hana hata nyumba aliyokuwa anamiliki zaidi ya kupanga kwenye apartment na washikaji. Aliendelea kwa kusema kuwa ikiwa nikifa sijui watu watasema nini juu yangu, nahitaji kupumzika, siwezi kuzungumza tena. Sasa mashabiki wakareflect juu ya hili kwa kusema kuwa sasa hivi Diddy unasubiria kushughulikia gharama za mazishi, lakini kuweka juhudi zako kwake kipindi akiwa hai. Kwa nini amefariki bila nyumba? Wengi wakawa wanauliza hivyo. Hayo ni baadhi ya maneno ya mashabiki ambao waliguswa na kifo cha rapper Black Rob. Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man, Jacob Medekzedek.